Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwa Mungu na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapozidi kusali, kushiriki katika misa takatifu, Mungu mwenyewe hufungua mambo yetu, Mungu mwenyewe hufungua njia zetu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 13, tasoma 17 hadi 22. Wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Badala yake, Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Mose aliichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima muichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu, ukingoni mwa jangwa. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku. Kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Siku ya leo Mungu anatoa Waisraeli utumwani, na Mungu ambaye anajua kila kitu ana mpango na wao.
Mungu ana mpango na Waisraeli jinsi ya kuwatoa utumwani na kuwapeleka nchi ya ahadi. Mungu anajua udhaifu wa mwanadamu, anajua hofu zetu, anajua kila kitu. Mungu aliwaficha Waisraeli. Wakijua itawabidi kupigana vita, watarudi nyuma. Hii ndio hali yetu ya maisha. Ukijua mbele ya safari ambayo umeanza, itakubidi upigane, upambane. Watu watakata tamaa, hawatasema hata ni heri nisiende. Na hujui utapigana, lakini mwisho huo sio mwisho wako. Mwisho wako sio kwenye vita. Mwishowe Mungu atakufungulia njia, mwishowe utabarikiwa, Mungu atakukutanisha na mema. Mwishowe utafika Kanaani, lakini lazima upambane. Tumsifu Yesu Kristo. Tukae tukijua kwamba ni lazima vita, ni lazima tupambane. Mungu anakupa kitu fulani, anakupa baraka fulani, lakini anataka majitoleo yako upambane. Na amekuficha hata kiwango cha vita ambacho utakuwa nacho. Amekuficha. Lakini lazima ujue kwamba kuna kupambana. Maisha sio rahisi, mambo sio rahisi, lazima upambane. Kuna vita mbele. Mungu anajua, na kama Mungu anajua kuna vita mbele, mwenyewe anajua atafanya nini, kwa sababu wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kumbuka hizo vita ambazo ziko mbele yako sio vita vyako, ni vita vyake Mwenyezi Mungu. Wewe nenda tu. Kwa hivyo wakati mwingine sio vizuri kuanza kusema, oh Father, mimi naona nikianza hii huko mbele kuna vita, kwa hivyo sianzi. Hapana, nenda. Nenda. Nenda kakutana na hivyo vita. Nenda kakutana na hivyo vita. Ila Mungu mwenyewe atakutetea, ako na mpango na wewe. Anajua mbele ni kubaya, mbele kuna vita, lakini vita havitakuzuia kufika kule ambako Mungu anataka ukafike. Maneno za watu hazitakuzuia.
Mambo ambayo watu watakufanyia haitakuzuia kufika mbele. Mungu anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua. Kwa hivyo usiogope kuanza safari yako kwamba uko mbele ni kubaya. Wewe na anza safari. Uko mbele ni kugumu, wewe anza safari. Wewe anza safari na mengine itafuata. Ponyaji utafuata. Ushindi utafuata. Kwa hivyo tusiwe na uoga wa kuanza safari yeyote kwamba kumbele ni kubaya. Hapana. Nenda, Mungu atakuwezesha, Mungu atakupa nguvu. Hata kama mbele sio kuzuri, Mungu atakupa neema ya kutosha, atakupa nguvu za kutosha. Na utaweza kushinda. Na utaweza kufanya nini? Kushinda. Usiogope. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu anatuficha kuhusu safari zote ambazo tunaanza. Kuna vitu ambazo Mungu anatuficha tusijue, hasa changamoto ambazo ziko mbele yetu, ili zisije zikakufanya ukarudi nyuma. Usije ukajua ukakata tamaa, ukarudi kwa maisha ya ufungwa, ya utumwa. Usije ukarudi katika maisha nini? Ya utumwa. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumsadiki Mungu. Mungu atakuongoza, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania katika maisha. Kwa hivyo hata mambo ambayo hatujui kule mbele iko na sababu. Mungu hataki tuweze kurudi kwenye maisha ya utumwa. Kumbuka watu wa Israeli hata kwa huu muda ambao walikuwa wamekaa Misri, ni kama walikuwa wamezoea huo utumwa. Tusizoee utumwa.
Tusizoee utumwa. Changamoto za maisha isifanye uanze kufikiria, mimi nitarudi, hata nilikuwa nimezoea mashida nitarudi. Songa mbele. Songa mbele kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko pamoja nawe. Wakati Farao alipowaachilia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Mungu hapendi mambo ya shortcuts. Mara nyingi tunapenda shortcuts. Mara nyingi tunapenda shortcuts, lakini Mungu hapendi shortcuts. Tuache njia za mkato. Ndio maana hata Mungu ambaye ni Mungu, kulikuwa na njia ya karibu. Mungu hataki upite kwa njia ya maadui zako, njia ya Wafilisti. Ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu, wangepita hapo, hiyo ilikuwa karibu, wangefika haraka. Pengine wangefika haraka na wangejua kazi ya mkono wake Mwenyezi Mungu, jinsi Mungu alivyowapitisha kwenye jangwa. Hawangejua kuna kukosa chakula, Mungu awapee mana, wakose maji, Mungu awapee maji, Mungu awalinde na kuwakinga na wanyama wa porini. Ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu, Mungu hakuwapitisha hapo. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze, ndio maana usipende shortcuts. Kuna vile Mungu anataka uone jinsi atakavyokupigania, ndio maana hapendi shortcuts. Unaweza kuwa hata unataka kitu fulani, nataka hii, wewe unataka kuharakisha na shortcuts. Mungu hapendi hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, Abrahamu na Sara, Mungu aliwaidia mtoto, nao wakataka shortcut. Sara akamwambia Abrahamu, tunaona Mungu anachelewa, chukua shortcut, kalale na mjakazi na mfanyakazi Hagari, wakazaa Ishmael. Lakini Mungu akasema huyo sio mtoto wa nini? Wa ahadi, ngojeeni. Mungu anajua mambo mengi kutuhusu, kuhusu sisi wa Kristo. Anajua ulegevu wetu, anajua tunalegea wapi, anajua. Mungu alisema sipendi watu hawa, wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Hata kama Mungu anatutoa Misri, kuna kupigana vita.
Kuna kupigana vita, kuna kupambana. Napambana tumeweze kufika nchi ya ahadi. Kwa sababu Mungu hataki turudi Misri. Mungu hataki mimi na wewe turudi kwenye utumwa. Hakujulishi mambo ambayo iko mbele. Hakujulishi yaliyo mbele. Badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko. No shortcut. Kupita jangwani, utapita mahali ambapo ni pagumu. Jangwa kuna wanyama wa pori, hakuna maji, pengine hakuna njia mzuri. Lazima upambane. Ukiwa kwenye jangwa, lazima upambane na ujue kumtegemea Mungu. Liwapitishe huko kando ili wajifunze kufanya nini? Kupambana. Kisha kwenye jangwa kuelekea bahari ya Shamu. Ashajua hata mbele ya bahari ya Shamu jinsi atakavyowatengenezea njia. Ona vile Mungu alivyo. Mungu anajua hata kwenye vita ama kwenye mapambano au kwenye hiyo changamoto ambayo iko mbele yako, tayari ako na solution. Tayari anajua atafanya nini ili uweze kupita ya bahari ya nini? Ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Kuwa tayari kupambana, mwana Padre Pio. Mambo sio rahisi. Safari sio rahisi. Kuwa tayari kupambana. Safari sio rahisi, uwe tayari kufanya nini? Kupambana. Tumsifu Yesu Kristo. Safari ya ndoa, safari ya kazi yako, safari ya imani, safari ya kila kitu ambacho tunafanya, tuko kwenye safari. Sio rahisi, kuwa tayari kufanya nini? Kupambana. Mose aliichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Heshima kwa marehemu katika familia zetu.
Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima muichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Msiache mifupa yangu nyuma. Waliichukua. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu ukingoni mwa jangwa. Sasa sikiliza, wameanza safari. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliandamana na Waisraeli mchana katika mnara wa wingu, usiku mnara wa moto. Naomba Mungu atuongoze mimi na wewe, asituache katika hali zetu zote za maisha. Mungu andamane na sisi katika safari zetu zote. Mungu aandamane na sisi. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku. Kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Mungu tuongoze, tutangulie, tupiganie, tutetee. Mwenyewe ndio unatupitisha kwa njia ambayo ni mrefu, lakini hautatuacha, unaenda kuwa na sisi. Wana Padre Pio, Mungu hata kama anakupitisha kwa njia ambayo ni ndefu, hatakuacha, anaenda kuwa na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda kwa njia ya kipekee. Naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Naomba ukaachilie na damu takatifu Yesu Kristo juu ya watoto wako. Nasimama kinyume na mabaya, nasimama kinyume na roho ya kukata tamaa, roho ya kutaka kurudi Misri, roho ya kuogopa vita, na inatakana tuwe watu wa kupambana. Tunaanza kuikataa katika jina takatifu la Kristo. Tunaikataa na kuiharibu. Naomba Mungu ukatutia moyo kwenye safari zetu, safari ya ndoa, safari ya imani, safari ya kazi, safari ya biashara, kule ambako tunapambania njia zetu kufunguka na kufunguka kabisa. Usikubali kitu chochote kibaya kitendeke juu ya maisha yetu. Tunavunja na kuharibu mabaya yote, navunja na kuharibu roho ya kukata tamaa, navunja na kuharibu roho ya kupenda mashortcuts katika maisha. Tufuate safari jinsi Mungu anavyotaka. Tupe ujasiri, tupe hekima, neema ya kutosha ya kuendelea na safari bila kurudi nyuma hata kidogo. Kwa njia ya kipekee Mungu, tunapoomba hapa, naomba ukakutane na mahitaji ya watoto wako, mahitaji yao ya kiroho na kimwili, naomba ukakutane nayo. Kutana na mahitaji yao, watetee na wafungulie njia. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi, njia zifunguke, tupate ushindi na tupate mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yako. Padre Pio, endelea kutuombea, endelea kuombea watoto wako. Tuombee hata safari ikiwa ndefu, tusikate tamaa na tusipende shortcuts katika maisha. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Damu takatifu Yesu Kristo ikatuwekee ulinzi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde, Mungu awakinge na bato shetani. Hakuna kukata tamaa, hakuna maneno ya shortcuts. Tunafuata safari ambayo Mungu ametuanzisha tukiwa na imani kwa Mungu anaenda kutembea na sisi na kutuongoza mpaka tufike. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.